Tumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya uongozi. Katika uchaguzi uliofanyika mwaka uliopita, kuna mambo mawili muhimu yalifanyika. Ya kwanza, actually ni mambo matatu muhimu yalifanyika. Sio yale mnafikiria, lakini ni matatu pia. Ya kwanza, watu wengi walihofia sana kwamba vile imefanyika wakati mwingine pengine kutakuwa na fujo katika taifa letu, lakini Mungu alitufanyisha uchaguzi na ukawa ni uchaguzi wa amani. Tunamshukuru Mungu. Ya pili, kama vile ilivyofanyika pale mbeleni, kama vile ilivyo desturi ya siasa yetu kwa muda mrefu, mambo ya ukabila, sehemu na kubaguana, Mungu alitujalia katika uchaguzi huu ikawa ni uchaguzi ambayo iliondoa kabisa ukabila katika siasa ya taifa letu la Kenya. Wale wa mrengo wa Kenya Kwanza walipigiwa kura na Wakenya kutoka sehemu zote. Wale wa mrengo wa Azimio walipigiwa kura na Wakenya kutoka pande zote. Ikawa mashindano pale sio ya ukabila, ikawa mashindano ni ya sera. Na tunamshukuru Mungu. Na jambo la tatu ambalo lilifanyika katika uchaguzi huo ni kwamba Mungu alituwezesha kujua ya kwamba uongozi, vile Biblia inavyotufundisha, uongozi ni Mungu mwenyewe anaamua. Yule yeyote aliyechaguliwa kutoka MCA, wabunge, magavana, seneta na mimi kama rais, tumechaguliwa kwa sababu ndio mpango wa Mungu. Sio uwezo wa binadamu, sio ukarabati wa system, sio ujanja wa deep state. Ni Mungu ndio kuamua. Na tunamshukuru Mungu. So in this election, I say it was an election with a difference. God demonstrated to us that as a country, we are very proud as the people of Kenya that we had a peaceful election. We had an election that dealt a very big blow to ethnicity, and we had an election that affirmed the position of the people of Kenya as the ultimate decision makers of how our country is governed, which leaders are elected. It is the people of Kenya and God who made this decision. Na ndio tuko na sababu ya kumshukuru Mungu. Tunasema asante sana, mimi kwa niaba yangu binafsi na sote tuliopata nafasi ya kuchaguliwa, wote sisi kutoka vyama vyote tunawashukuru wananchi wa Kenya kwa kutupatia nafasi ya uongozi, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mimi nitashirikiana na viongozi wote waliochaguliwa bila ya kujali vyama, bila ya kujali mirengo. Sisi wote sasa ni ndugu moja, viongozi wa taifa moja, nchi yenye iko na destiny moja ya taifa letu la Kenya. And I want to assure the people of Mombasa, the people of Coast Province, that we are going to work with all the leaders for the benefit of the people of this region and for the benefit of the people of Kenya. And as I have said before, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya kabila ama chama. Tutashirikisha wananchi wote, Tutafanya kazi na viongozi wote kwa sababu hivyo ndivyo katiba ya Kenya inatuamurisha na hivyo ndivyo pia mapenzi ya Mungu. That's what we are going to do. Na ndio sababu nawashukuru hawa maaskofu na viongozi wetu wa dini ya Kiislamu waliotunenea maneno ya wazi. Askofu Mwaura amesema, nimepata mafunzo ya ajabu leo. I must confess, I have never seen it the way Bishop Mwaura has put it today. Whoever said life is a journey in learning said the truth, because today I have learned many things. Nimejaribu kusoma soma. Nimejaribu kusoma soma, niko na madigrii kadhaa, lakini hapa pia nimepata mafunzo. Kwa sababu askofu ametufafanulia kwamba kumbe ahadi kutimia inahitaji subra. Naona sababu kumbe tunasumbuka sana kwa sababu hatujaelewa vizuri. Tunataka mambo yawe leo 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 leo, haraka haraka, hivyo hivyo. Lakini tumefundishwa hapa na viongozi hawa wetu wa dini, wametuambia zile ahadi zote tunatimia. Nafikiri hata sisi kama viongozi za zingine tunatoa ahadi lakini hatujapangia vile itangojewa. So ndio tunakuwa tunapata matatizo upande moja kama viongozi kuzitimiza, upande mwingine kwa wananchi wakingojea zitimie. So umetusaidia, hata mimi askofu umenisaidia sana. Nimeelewa kumbe hizi ahadi nimetoa, kumbe kuna muda hapa ya kungoja ndio iweze kuti. Saa zingine hata mimi nauliza mbona hii ahadi imechukua muda mrefu? Kumbe nakosa kuelewa, kumbe iko kungoja hapa katikati. So tutaendelea vile umetufundisha na vile umetuwasia ili sote tuweze kutimiza malengo yetu kama taifa kwa kuyafuatilia yale mipango yetu yote, tukiongeza na kule ndani tukichanganya na subra, ndio malengo yetu, mipango yetu yaweze kutimia kwa mpango, kwa mapenzi ya Mungu na kwa makadirio ya vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Najua pengine mnashangaa sana leo kwamba sisi wanasiasa tunakaa kama tuko na nidhamu. Kawaida mkutano kama huu, kila tunataka MC aongee, nani anataka kuongea, kila mtu anataka kuongea. Hata na sisi tumeanza kupata nidhamu. Vile tumeona nyinyi mko hapa wengi, lakini wawili watatu wenu ndio wametuzungumzia, na sisi tuko wengi, tumeamua hata na sisi tutapunguza wale wataongea, tukifuata taratibu yenu, kwa sababu hata na sisi tunataka tujipange. Na mimi kama ingekuwa vile tuko na askofu mkuu pande huo, kwa hii siasa mimi ndio ningekuwa askofu mkuu kama ingekuwa ni kupangwa. Na ndio sababu najaribu pia kuwapanga hawa watu wangu wa siasa tuwe pia na kiasi. So ndio unaona vile tumejipanga hapa. Tunatambua ya kwamba ibada hii ni ibada ya shukurani. Sisi tuko na nafasi ya kutosha ya kusema mambo yetu ya siasa, na hata tumechukua muda leo asubuhi, tumeketi chini kwa masaa 3.5 na viongozi hawa. Tumezungumzia mambo ya maendeleo ya sehemu hii, na tumekubaliana tutatafuta nafasi nyingine tena, kwa sababu sote tunakubaliana ya kwamba kwa pamoja, vile umesema Bishop, in one accord, Umesema mambo mawili muhimu. Umesema subra na umesema umoja. So pia tumekubaliana hapa lazima tuongee tukiwa pamoja. Na vile nimesema, vile nimeahidi Wakenya, we are going to work together with all leaders. Leo tumekuwa na mkutano na governors wote na mabunge wote waliokuja, kwa sababu pia na sisi tunatafuta hiyo umoja, one accord, ndio tuweze kutimiza malengo ya taifa letu. Tumezungumza mambo kadhaa, pengine nitasema tu manne hivi ama matatu. Ya kwanza tumezungumza mambo ya elimu na tumesema ya kwamba bado kuna upungufu kiasi fulani hapa Pwani kwa mambo ya elimu. Nimewauliza viongozi wa Pwani tusaidiane na wao. Tulitoa nafasi kama 5,000 ya waalimu kuajiriwa hapa Pwani, lakini nafasi hizo zote hatujazikamilisha kwa sababu tuko na shortage ya waalimu hapa Pwani. Tuko na gap ya karibu waalimu 300, 350 hawajapatikana kusomesha watoto wetu, na tumekubaliana na hawa viongozi ya kwamba leo adhuhuri ya leo naenda kufungua chuo ya mafunzo ya waalimu hapa Kwale. Tunataka waalimu zaidi waje pale tuwafundishe, ili waende wafundishe watoto wetu katika vijiji na mashule yetu kule mashinani. Tumekubaliana na wao. Tumekubaliana vile vile ya kwamba kwa hiyo mambo ya elimu tuko na technical training colleges. Tuko pia na college kubwa ambayo tunajenga hapa Kombani, hapa Kwale, pale Matuga. College kubwa ya logistics, port operations na shipping. Pale tumeweka karibu shilingi bilioni 1. Tunataka tuikamilishe hiyo college. Nimemwambia Waziri Mvurya aifuatilie, tuikamilishe hiyo college kwa sababu tunataka hiyo college pamoja na TVETs ambazo ziko hapa zitusaidie na training ya vijana ambao watatusaidia ku unlock potential ya blue economy, ile rasilimali tuko nayo kubwa ya blue economy katika sehemu hii. We need the correct human capital, the correct training, the correct skills ambayo itatusaidia, kwa sababu hapa baharini katika makadirio yetu kwa sasa tunapata karibu shilingi bilioni 15, bilioni 20 ya mapato katika bahari hii, lakini potential yake ni between 120 and 150 billion shillings every year. The reason why we have not unlocked that potential is a couple of issues. Moja yao ni training ya vijana wetu, yale mengine nitasema baadaye. So on that training, so tuendeshe mambo haya na tuhakikishe ya kwamba we are working together to make sure that there are adequate courses in every TVET katika pwani hapa, na tukamilishe ile college kubwa pale Kwale ambayo itatusaidia na mambo ya port logistics na mambo ya blue economy, mambo ya shipping na mambo yale mengine na training ya vijana wetu, tuweze kupata seafarers, tuweze kupata wale wengine wote wanahitajika. Na we have had a very candid conversation this morning with the leaders from this region on this subject. Ya pili, tumekubaliana pia mambo ya chakula ama kilimo in totality. Coast Province imekuwa net importer ya chakula, lakini hapa tuko na rasilimali ya kutosha kuzalisha chakula ya pwani na vile vile kuzalisha chakula ya Kenya. Tumekubaliana na hawa viongozi mpango wetu wa Galana, na nimewaambia saa hizi Tumekamilisha ile testing ya mambo ya mahindi pale and we have got very positive results. Tumekamilisha procurement ya dam ambayo tutasaidia pale Galana and we have up to 200,000 acres pale Galana in the next 5 to 7 years ya kuzitumia kuzalisha chakula. Jana nilienda kufungua mpango kule Bura, ile maji ambayo tumekuwa tukitumia pump ya diesel, sasa tumefungua jana maji ya gravity ambaye haitakuwa tena inahitaji milioni 10 kila mwezi, itakuwa sasa ina teremuka free of charge using gravity. Na pale tunataka sasa kusukuma ile mahali ambapo tunatumia kuzalisha chakula kutoka ekari 5,000 mpaka ekari 25,000. Saa hizi nikiongea na nyinyi, pia training ama testing ya mambo ya mpunga pale Tana Delta inaendelea. I was there a few months ago. Nitarudi pale Januari sasa kui inaugurate fully ndio tuweze kutumia zile ekari karibu 50,000 kuzalisha mpunga na chakula zingine. Nia yetu, na nimewaeleza hawa viongozi, tushirikiane because we want to turn Coast region from a net importer of food to a net exporter of food from this region. Ndio tumeketi chini na hawa viongozi na tumesema vile vile, kwa sababu tuko na mpango mkubwa pia ya wafugaji. Sehemu hii ya pwani iko na potential kubwa ya ufugaji, ya export ya live animals, ya export ya meat and meat products, na vile vile mambo ya leather industry. Kutokana na hiyo mpango yetu hapa Bachuma tumepata mwekezaji katika hiyo 15,000 acres ya kufanya feedlotting na sehemu zingine katika pwani hii. So tumeketi chini na hawa viongozi na tumekubaliana. Jambo la tatu ambayo tumekubaliana ni the whole ecosystem ya blue economy. Tunataka kutumia blue economy kuzalisha ajira, kuzalisha chakula na vile vile kupanua uchumi, mapato ya watu katika sehemu hii. Na ndio sababu hiyo tunakamilisha ujenzi wa fish landing sites katika programu yetu ya karibu shilingi bilioni 7 ya blue economy katika sehemu hii. Wale BMUs tutawapatia karibu bilioni 1.5 so that we can enhance their capacity to be able to undertake fishing. Tayari we have released almost half of that money. Jana nimekuja na shilingi milioni 700 ya hawa BMUs. Tumepatiana za kule Kwale, tumepatiana za hapa Mombasa, nilikuwa jana kule Tana River, and we are going to make sure that we are not just talking, we are delivering on what we are doing. Hizo fish landing sites Kidongo hapa, Mwaepe, mpaka Lungalunga sehemu ile Gazi, all that, na sehemu hii Ngomeni, all the way Kipini mpaka Kiunga, all the landing sites hapo tumekubaliana na Mvurya by June next year all of them will be complete, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna barafu, kuna cold room, kuna value addition capacity, kuna processing capacity katika hizo landing sites zote, katika mpango yetu ya kutumia blue economy kuongeza mapato ya watu wa pwani na pia tuongeze uwezo wa wavuvi wetu kutuletea rasilimali kutoka bahari, tuongeze chakula na vile vile tushughulike na export ya fish products from Kenya. Haya tumeongea na hawa viongozi wenu Na tumekubaliana vile vile, tumekubaliana maneno yale mengine kupitia kwa hiyo ecosystem yote ya blue economy. Juzi nilianzisha ujenzi wa fish port pale Shimoni, tunaweka pale karibu bilioni 2 tayari, na nimeambia wale wanashughulika na hiyo kazi by next year hiyo fish port iwe tayari, ndio tuhakikisha kwamba, na pia Liwatoni hapa, ile Liwatoni tumezungumzia muda mrefu, pia tunaikamilisha by next month, ndio tuweze kuitumia sasa katika biashara na uvuvi ya sehemu hii ya pwani. We are going to work with the leaders to see how we're going to bring in the private sector, bring in other players, ndio hiyo kazi iweze kusonga mbele sawa sawa, na kwa minajili ya kutatua matatizo ya sehemu hii. Jambo la nne tumeongelea ni mambo ya ardhi. Ardhi ni donda sugu, mnasema huku pwani, na tumekubaliana vile niliahidi ya kwamba tutashughulika na kutatua the land question because we have the land answer. Na answer yake ni mahali inahitaji usorovea, kama vile hapa kwa Bulo huyu Mohamed Ali amekuwa akinisumbua sana. Kuna ekari 1,000 hapo, wananchi hawana namna, wanaishi kama maskwota. Sasa tumekubaliana vile tutaitatua, na nimemweleza waziri atakuwa pale ili tupatiane hati miliki ya sehemu ile. Na mimi nataka nimshukuru governor, my brother, kwa sababu yeye pia amemobilize county government to make sure that zile plans na approvals ambazo tutazihitaji zitakuweko, ndio tuweze kutatua tatizo hilo. Wananchi wengi zaidi ya wananchi 10,000 wako pale, and we cannot continue to have that situation persisting. We must sort it out. Vile vile maneno ya na zingine nyingi, I'm just using that as an example. Tumekubaliana pia na my brother Governor Gideon ya kwamba ile unaweza kaga ama ya pale hapo tutaikamilisha kwa sababu ilikuwa imeanza. So tayari nimeweka kwa budget yetu shilingi bilioni 1 ya kutatua matatizo ya absentee landlords na vile tunaweza kunegotiate na wao ndio tuweze kuondoa usquatter kwa hii pwani. I committed myself, I have every plan and intention to deliver. Tunaelewana jameni? So haya ni mambo tayari tumeketi chini asubuhi, na ili kutatua jambo zima la ardhi vile vile tumesema ya kwamba pale tunataka pia affordable housing. Juzi tulikuwa hapa na my brother Abdul Samad kwa hii Buxton, naitwa Buxton hapo tumekubaliana hapo tunaweka awamu ya pili. Tumekubaliana pale Likoni vile vile county government wametupatia ardhi. Tumekubaliana sehemu ya tatu ilikuwa Tudor, is it? Mzizima, ya Mzizima hapo, na nimekubali ya kwamba tutatumia hazina ya housing fund kusupport ile mpango wa housing ambayo tutashirikiana na county government ya Mombasa. Na mbali na hiyo pia pale mahali tulikuwa na VOK ama KBC land, pia nimesema pale tuweke affordable housing na tujenge soko ingine kubwa pale. Na wizara yetu ya manyumba na lands itashughulika na hiyo kazi, and I want early next year nikuje nianzishe ujenzi pale, ndio tuhakikishe ya kwamba hii kazi yote ingine tunafanya hasa ni ya muhimu, kwa sababu I have made a commitment ya kwamba tunapanua barabara kutoka pale Nyali Bridge all the way mpaka Kilifi, tunaifanya iwe dual carriageway, na mnaona kazi inaendelea pale.
Mnaona kuna kizungumkuti pale ya kuhepa barabara na kuhepa hii na kuhepa ile. Wale watu kuna kazi wanafanya. So we want to dual that whole road. Na mimi najua hapa Bombolulu hapo na sehemu kati hapo kuna wananchi wengi wanashangaa tukiweka hii barabara wataenda wapi? Ndio hiyo soko lazima nijenge, ndio tuwapatie nafasi pale. Na kazi zingine ambazo tumekubaliana, tunajenga soko 400 mpya Kenya, kwa sababu tulikubaliana na mama mboga pia atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima na mahali wanaweza kufanya kazi muda unaotosha. So that is our plan. Nyingi tumezitangaza tayari na nimewaambia wabunge wasaidiane na magavana to make sure that where we are building the markets are appropriate. Tumetuma barua kwa kila county watueleze ya kwamba mahali soko itakuwa ni sawa, ndio tuanze kuzijenga kwa manufaa ya wafanyabiashara especially wale wadogo, na wengi wao sana sana ni kina mama wale wanauza pale masokoni. So we have agreed with the leaders on how we are going to go about that whole issue. Vile vile tumekubaliana kwa mambo ya matibabu. Nyinyi mnajua ya kwamba matibabu ni ya muhimu, na tumeweka kipaumbele mambo ya universal health coverage. Malengo yetu katika universal health coverage ni kutimiza azma ambayo tuliweka kama taifa kwa miaka 15. We've been working on universal health coverage na hatujafaulu. Ndio sababu hii nimesema ili tuweze kufaulu lazima tuweke msingi wa sheria. Na mimi nataka niwashukuru wabunge, hata wale wa pwani hapa wamenisaidia kupitisha sheria 4 mpya ambayo itatusaidia kwa mambo ya matibabu. Hiyo matibabu sasa itaanza katika vijiji. Mimi nawashukuru county governments wameshirikiana pamoja na mimi, serikali kuu na serikali ya county kwa mambo ya community health promoters. Tumetoa kits 100,000, vifaa ya hawa wauguzi 100,000 katika kila county. We have community health promoters that are now equipped with relevant necessary equipment to undertake their responsibility. Na kwa sababu ni watu wa kujitolea muda mrefu, tumesema hata ingawaje ni watu wa kujitolea, safari hii lazima tuwapatie marupurupu kiasi. Na kazi hiyo tumekubaliana itafanyika nusu na county government na national government tutagharamia marupurupu yao nusu, so that we work together. Agenda yetu ni afya ya mwananchi. Tumekubaliana vile vile na hawa ndugu zangu the counties vile tutashirikiana management ya level 1, level 2, level 3, vile tuta deploy technology, vile tutasaidiana kwa mambo ya health products. Tumekubaliana vile KEMSA itafanya kazi ndio iweze kuhakikisha kwamba kuna madawa katika kila hospitali. Tumekubaliana kupitia kwa sheria mpya vile wananchi pia watahusishwa katika kuendesha mahospitali, kamati za hizo hospitali, wananchi watakuwa pale, watu wa kanisa watakuwa pale, watu wa civil society watakuwa pale, ndio sote tuweze kuendesha mambo yetu ya matibabu katika mpango yenye uwazi na mpango yenye iko na accountability, ndio mambo yasifanyike mahali kuna giza. Vile vile wananchi wa hapa, viongozi wa hapa wameniuliza kwamba ni vizuri tuwe na hospitali level 6 hapa Pwani, na nimekubali. Nitaenda nitafute pesa kati ya bilioni 5 na bilioni 10 tujenge, to upgrade one of the facilities in Coast to level 6, ndio watu wasiende tena Kenyatta, Kule mbali kuwe na hospitali ambayo iko na hiyo uwezo hapa katika county, katika pwani hapa Mombasa, na nimeambia hawa magovernors wakubaliane vile tutafanya hiyo kazi. We are going to have a level 6 facility in this coast. Viongozi wa bunge waliniuliza na hawa magavana, and I think I have considered that it is true that we need a level 6 facility. Even as we take health to the villages, pale tukipata matatizo ya chronic illnesses na pale tukihitaji emergency na vitu zingine, we need the correct facilities in this region. Vile vile tumekubaliana na hawa viongozi mambo ya port ya Mombasa, mambo ya port ya Lamu. Tumekubaliana mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana hakuna port itabinafsishwa ama itafanywa kuwa private ya watu fulani. Hiyo tumekubaliana. Tunaelewana? Yale mpango ya zamani ya privatization na kubinafsisha port haitafanyika chini ya uongozi ya serikali mimi naongoza. Niliwaahidi ya kwamba nitarudisha port operations mahali ilikuwa imepelekwa kule Nairobi irudi pwani, na hiyo ni kazi ya kwanza nilifanya wakati nilichaguliwa kama rais. Lakini kurudisha port operations peke yake hapa haitoshi. We need a whole port development plan, na ndio sababu tumetangaza vile tutakuwa na concession ya muda ambaye watu wataleta investment zao. Tumetangaza vile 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 tutajumuisha port yetu ya Mombasa, transport logistics na special economic zone, because that is what you need to unlock the potential we have in the port of Mombasa. Na tumekubaliana vile tutajumuisha port ya Mombasa na the rest of the hinterland all the way mpaka Kisangani kule DRC. We already have a plan on how that whole ecosystem is going to work. So tutaiunganisha port yetu ya Mombasa kupitia Nairobi, Naivasha, tujenge big industrial park so that some of the items badala ya bogi kurudi bila mzigo, pia tulete bidhaa kutoka huko ambazo tutatumia to increase the capacity of the port to export so that we can make more money. Na ndio sababu hiyo ile matatizo tulikuwa naye pale Dongo Kundu ya watu wanaoishi hapo, nimeweka mpango maalum bila ufisadi, bila ukora, bila watu matapeli kutusumbua. Wale watu tutalipa pale ni wale wako pale, sio watu wanaishi mahali pengine. Nyinyi mnanielewa? Nilipatiwa list ya wale watu wanapaswa kulipwa pale Dongo Kundu. List ya watu wengine wako Busia, wengine wako Kakamega, wengine wako Eldoret, wengine wako Nakuru. Nikauliza, wewe kama wewe ni mtu ya Nakuru, tunakulipa kwa sababu gani mambo ya Dongo Kundu? Dongo Kundu tunalipa wale wako, wale wanaishi hapo, si ndio? Sababu ilikuwa ni list ya ufisadi na ukora, na hiyo nimesema haiwezekani. Vile vile tumekubaliana ya kwamba the only beneficiaries of everything that we are doing in the port, either of Lamu or Mombasa, is the people of Kenya and the people of this region. Mambo ya makampuni fulani, watu fulani kufikiria ya kwamba wata take advantage, I want to promise you that they will not, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu kuchunga, na ikipatikana kasoro mtaniuliza mimi, si ndio? Na kabla hamjaniuliza nitakuwa nimefyeka watu wengi sana, so hakuna vile watafaulu. So hiyo kazi tunataka tufanye. Mpango yetu ni kwamba saa hizi tunaajiri watu 7,000.
We can take it to between 35,000 and 50,000 people, because if we combine the transport logistics, the special economic zone, and the port itself, we will create a big ecosystem that is going to support our development. Mpango yetu ni kwamba pale kwa port saa hizi tunapata kama serikali shilingi bilioni 2, bilioni 3 kila mwaka. Pale tunataka kutoa karibu bilioni 30, 50 every year. It is possible. Ndio hata ile saa zingine Abdul Samad anatuambia na hii port sipati kitu, naweza kumzungumzia nikiwa pesa na pesa ya kutosha, naweza kumkatia kidogo, sema hiyo ndio aweze kusukuma kaunti ya Mombasa. So tutapangana hivyo na tutaendelea hapo tukiwa pamoja. Sitaki kusema sana kwa sababu nataka pia niwe na kiasi na nidhamu vile maaskofu wetu na masheikh na viongozi wa dini wametufuatilia. Mimi tu nataka niwashukuru sana watu wa Mombasa kwa kutukaribisha hapa Mombasa. Nataka niwashukuru wananchi wote kwa umoja wenu. Nataka niwaombe kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa, niombe wananchi wote wa Kenya tujue ya kwamba taifa la Kenya ni taifa letu sote. Kila mmoja wetu ako na mchango wake ndio Kenya iweze kusonga mbele. Kwa haya mipango yote tuko nayo, Mkenya ni lazima ujihusishe na ujipange na miradi haya. Tuko na miradi ya uvuvi, tuko na miradi ya kilimo, tuko na miradi ya bandari, tuko na miradi ya masomo. Ujipange na sekta moja ndio uweze kutoa mchango wako, aidha kwa kufanya kazi, kwa kufanya biashara, kwa kushughulika na mambo ya usimamizi wa aina tofauti tofauti, kwa sababu Kenya kusonga mbele itagharimu kila Mkenya kutoa mchango wake. Tusiwe tu ni mtu wa kulalamika, mbona haijafanyika, mbona hii, mbona hii. Wewe pia ujiulize, mchango wangu kwa hii harakati yote ni gani? Mchango wako isiwe tu ni porojo, kwa sababu itakuwa inatuletea hasara. Mchango yako tu isiwe kulalamika, ama namna gani? Unajua kuna watu mashujaa wa kulalamika, hii haijafanyika, ile haijafanyika, hii bado, na wewe hakuna mahali umechangia. So each and every one of us must make a contribution. That is how we are going to make Kenya great. And that is how we are going to take our country forward. Every citizen must make their contribution, either through ideas or through working. Sote tuamke mapema na tushughulishe na ujenzi wa taifa letu la Kenya. Pale katika affordable housing kuna nafasi. Pale katika ICT hub kuna nafasi. Pale katika bandari kuna nafasi. Pale katika blue economy, BMUs pamoja na landing.